Umekuwa unafanya tofauti, ulianza na hiyo Shish Food, ukaja Shish Chili, sasa hivi umekuja na kitabu. Na kuna kipindi uliwahi kuzungumza kuhusu rais nini aje kula Shish Food.
Yeah. Napenda.
Hivi hiyo ikoje kuhusu rais kuja kula Shish Food, rais kukusupport, kuteua sijui kuwa mkuu wa wilaya, rais sasa hivi una kitabu?
Kwa sababu na juhudi ambazo nazifanya kwa kweli.
Okay.
Alafu jamii inanielewa sana. Unajua hata watu ambao wanatutumia kutuita katika event zao na kila kitu, wanajua tuna ukubwa gani katika jamii. Mimi niwe tu mkweli na ukubwa sana katika jamii na jamii inanielewa sana. Wanajifunza vitu vikubwa sana kupitia mimi. Natamani sana siku moja nikawa kiongozi kwetu Igunga. Nikaweza kuiongoza jiji langu, wilaya yangu.
Jiji.
I mean, natamani Igunga iwe jiji tena.
Okay.
Yaani kwa sababu nimetoka nayo mbali. Tangu Mheshimiwa Rostam Aziz alitoka pale, hakuna kiongozi ameweza kuwaburudisha tena Watanzania wangu wanaoishi katika wilaya yangu ya Igunga. Kila siku amekuwa
So na nafasi ipi unaitamani pale Igunga?
mimi sitamani hata, ningetamani hata tuwe mkuu wa wilaya, mkuu wa yani Igunga hamna mkuu, lakini ningetamani hata kuwa diwani.
Wa Igunga.
Mimi tu natamani hata niwe diwani tu wa wilaya yangu ya Igunga, kwa sababu napenda kuwaboreshea. Kama unaishi kwenye hii dunia ya miujiza na kama unaishi katika dunia ya kuiamini, na niko kwenye dunia ambayo katika nchi yangu kuna Rais John Pombe Magufuli, ni mtu ambaye anapenda vijana sana waweze kushika nyadhifa mbalimbali. Kiukweli napambana sana.
Okay. Na utawafanya nini watu wa Igunga sasa ukipata nafasi?
Nataka ninawafanye kwanza nishaifanya Igunga imejulikana tayari. Igunga nimeshakuwa kama mkoa, lakini Igunga ni wilaya tu, lakini saizi imeshajulikana, mtu akipita tokina shishi hapa, nimeshaweka nembo kubwa katika nchi yetu kwenye wilaya ya Igunga.
Sasa hivi sasa utafanya nini cha maendeleo ambacho kitamgusa kila Mtanzania?
Kwanza cha kwanza nitaenda kuangalia mahitaji ya vijana, wanahitaji nini katika mji wangu wa Igunga, ambaye hiyo ni wilaya.
Okay.
Nitapambana sana na rushwa. Cha kwanza, adui wa kwanza ni rushwa katika maendeleo yetu. Na nitahitaji Igunga iwe sehemu kama kivutio cha watalii, wamjue Shilole na wajue Shilole, katika Shilole wilaya yake Igunga kuna nini. That's why I want to be there.
Wewe unajivunia nini Igunga ambacho kitamfanya mtalii apapende?
Misitu yetu,
Okay. Sawa, imekufa.
chakula, misitu yetu, chakula chetu, mifugo yetu.
Okay.
Unajua kama tuna punda bado wanabeba vitu, wanabeba mizigo ya watu.
Yeah.
Tunao Wataturu, hamwajui Wataturu, wako Wataturu wanavaa vitu kutoka, wanavaa shanga kutoka mguu huu mpaka hapa. Wanavaa Wataturu wengine huwa wanatembea tu hapa pako wazi, unajua. Halafu huku wametengeneza nywele zao na wamevaa mashuka meupe yametengenezwa na ushanga. Umeelewa? Yaani hiyo ndio mila yangu naipenda.